Mtakumbuka hivi karibuni kupitia mitandao mbalimbali na taarifa mbalimbali kumekuwa na shauri ambalo linachunguzwa na liko kwenye hatua za mwisho, na taarifa yake itatolewa na msemaji wa jeshi la polisi. Lakini kabla ya taarifa za mwisho za maendeleo ya uchunguzi na upelelezi wa shauri hilo lililomhusu dada mmoja aliyefanyiwa vitendo vya kikatili, hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii, mtu ambaye amefuatiliwa na kukamatwa ambaye amejulikana kwa jina la Amosi Lutakilemberwa Luiza mwenye umri wa miaka 54, mkazi wa Tegeta Wazo Kinondoni, amekamatwa kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii kuwa binti huyo ambaye shauri lake linachunguzwa amekutwa tayari amepoteza maisha, kwa maana ya kufariki wakati shauri lake likiwa linachunguzwa. Taarifa hizo ambazo zimetolewa na mtuhumiwa ambaye nimemtaja kwa jina Luiza, ambaye amezirusha mtandaoni mwezi huu Agosti, baada ya kufuatiliwa zimebainika ni za uongo, za ukweli, zenye lengo za kuzusha taharuki kubwa na kuingilia masuala ya kiuchunguzi. Mtuhumiwa huyu amekamatwa kwa tuhuma za makosa ya kusambaza taarifa ya uongo kuwa binti huyu ambaye ni mlalamikaji katika shauri ambalo linachunguzwa la kufanyiwa vitendo vya kikatili vya kubakwa na kulawitiwa kama taarifa zilizotolewa za awali, yuko hai na si kweli kama mtuhumiwa huyu Amosi Lutakulembera Luiza mwenye miaka 54 kama amevyozungusha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kujiepusha na kutoa taarifa za uongo ambazo hawana uhakika nazo, kwani kufanya hivyo ni kosa. Lakini jeshi la polisi litaendelea kuheshimu katiba kwa watu wanaotumia vizuri haki yao ya kikatiba ya kutoa maoni, lakini maoni ambayo yanakwenda sambamba na sheria na hayakinzani na sheria, au ibara hiyo ya maoni haitumiki vibaya kwa kupotosha umma au jamii na kutoa taarifa ambazo zinajenga taharuki. Jeshi la polisi linaahidi kuendelea kutoa ushirikiano na kuwapa ushirikiano watu mbalimbali ambao wamekuwa wakitusaidia kutupa taarifa mbalimbali za kweli ambazo zimeendelea kusaidia kuliweka jiji la Dar es Salaam salama, ambalo limetuwezesha kuweza kuwafikia watuhumiwa wa vitendo vya kihalifu kabla hawajatenda makosa. Na huo ndio mkakati wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunazuia zaidi vitendo vya kihalifu kuliko kupambana navyo.
Mimi naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi Ezekiel Midala, mwanasheria, makao makuu ya Jeshi la Polisi Dodoma. Liko tukio ambalo limekuwa likisambaa kwenye mitandao ya kijamii kimuonyesha binti mmoja mkazi wa Yombo Dovya akifanyiwa vitendo vya udhalilishaji na kikundi fulani cha vijana. Sasa niko hapa kutaka kufafanua baadhi ya makosa ambayo yanaonekana wazi yalitendeka katika tukio lile, na makosa haya ni makosa ambayo yanaangukia kwenye sheria mbalimbali za nchi yetu, na sheria hizi zinatoa mazuio ya vitendo hivyo. Ukiangalia kipande kile cha video iliyotumwa katika mitandao ya kijamii Utagundua kuna makosa manne makubwa. Kosa la kwanza kuna kubaka. Kosa la pili ni kulawiti. Kosa la tatu kuna kosa tunaliita gang rape, yaani ni ubakaji wa kikundi. Lakini sambamba na hiyo, kosa la nne ni lile ambalo linaangukia kwenye kusambaza picha za ngono kwa jamii. Kwa hiyo ukiangalia makosa hayo manne yote yanatajwa na sheria, na sheria ni mbili zinazoyasimamia sana. Makosa matatu ya kwanza yanasimamiwa na sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 ya sheria za Tanzania kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Lakini kosa hili moja la kusambaza picha hizo linaangukia katika sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015 kwa maana ya the Cyber Crime Act. Sasa tunataka kutoa ufafanuzi kwa sababu hii jamii ni ya kwetu, watu wajue ni kwa kiwango gani wanapofanya hivi vitendo vina madhara makubwa. Sasa kosa la kubaka linatamkwa na kifungu cha 130 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16, na kifungu hiki kinazuia vitendo vya kufanya mapenzi na mwanamke bila ridhaa. Of course vipo vigezo mbalimbali vya kuweza kuthibitisha kosa hilo, lakini kimojawapo ni hicho ambacho mtu atalazimishwa kufanya kitendo hicho bila ridhaa yake, na moja kwa moja hiyo inaangukia sasa kwenye adhabu ya kifungo cha miaka 30 kama itathibitika mahakamani kwamba kweli kitendo hicho cha kubaka kilifanyika. Lakini sambamba na hilo, kifungu cha 131 a kubwa cha sheria hiyo hiyo ya kanuni ya adhabu inazuia kikundi cha watu kwenda kufanya kitendo cha kujamiiana na mtu mmoja kwa lazima, kwa maana ya gang rape. Na sheria iko wazi kwa sababu imebainisha adhabu inayoambatana na vitendo hivyo. Kitendo cha gang rape kina adhabu ya kifungo cha maisha, na katika kosa hilo ziko conditions pale, hali zimetolewa. Mojawapo, hata yule aliyeshiriki tu au aliyewezesha tu anahesabika kuwa sehemu ya wakosaji hao. Namaanisha nini? Kama mtu aliwatuma kwenda kufanya hicho kitendo cha gang rape, ama alikuwepo hicho kitendo kikiwa kinafanyika, hata kama hakushiriki kukifanya, ni sehemu ya washtakiwa waliohusika na kosa la gang rape, na adhabu yao wote inalingana kwa maana ya kifungo cha maisha. Lakini vile vile ishu ya kulawiti kwa maana ya unnatural offenses imetamkwa katika kifungu cha 154 cha sheria ya kanuni ya adhabu, na hii imetoa namna mbalimbali za kosa hili kulingana na nyakati. Sasa gang rape inaweza ikatamkwa kulawiti kunaweza kukatamkwa, ama mtu amemruhusu mtu mwingine kumwingilia au yeye kamuingilia mtu mwingine kinyume na maumbile. Sheria iko wazi na adhabu yake nayo inatamkwa kwamba ni kifungo cha maisha, au ikiwa chini hapo basi miaka 30. Kwa hiyo ni lazima umma ujue kwamba haya makosa ni makubwa na yana attract adhabu kubwa yanapofanyika, lakini pia huwezi kuyafanya kwa sababu kwa sehemu kubwa ya makosa haya yanatweza haki za mtu mwingine, yanatweza utu wa mtu mwingine. Kwa hiyo ni vitu vya kuzuiwa kabisa na kukemewa katika jamii. Lakini jambo jingine ambalo tunaliona katika clip ile ya video ni kitendo cha wao kusambaza picha zile kwa umma. Ukisoma sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 kwa maana the Cyber Crime Act, kifungu cha 14 cha sheria hiyo kinazuia kabisa kusambaza picha za ngono kwa namna yoyote, na kifungu hicho Kinasoma pamoja na kifungu cha 3 cha sheria hiyo hiyo ambacho kina tafsiri. Ukisoma kinatumia neno publish. Sasa ukisoma kwenye neno publish, tafsiri yake ni pamoja na kusambaza hayo, na yeye ametumia maneno pale kama kucirculate, kudisseminate, na maneno mengine yanayofanana nayo ambayo yote kwa ujumla wake bado yataashiria kwamba ni kitendo cha kusambaza huu ujumbe au taarifa hiyo kwa watu wakati haitakiwi kwenda huko, na hii nayo ina attract penalty. Kwa hiyo ni kosa pia kwenye mtandao kufanya vitendo vya namna hiyo. Kwa hiyo sasa, ukiacha hayo yote, bado yanaonyesha taswira nzima, kwa sababu kila mtu ana haki yake ni ya faragha, na hili nalo ni haki ya kikatiba, faragha ya mtu. Kwa hiyo hata kama mtu yuko kwenye faragha hapaswi kuwa exposed, kuleta taarifa zake nje. Unapofanya hivyo unakiuka misingi ya haki za mtu huyo. Kwa hiyo pia pale kuna kitendo cha kumdhalilisha yule binti, kwa sababu huyu mtu ana ndugu, ana wazazi, ana nini. Unapomexpose akiwa katika lile, moja kwa moja ni kama unamdhalilisha kwa umma na jamii yake na ndugu zake. Kwa hiyo haya matendo yanapaswa kukemewa, kwa sababu na sheria imeyakemea na inatoa adhabu kali sana kwa mtu yoyote anayejihusisha na vitendo hivyo. Kwa hiyo tuutake umma kuelewa hivyo, kuelewa msimamo wa sheria, na sisi kama wasimamizi wa sheria kuna kwamba tutasimama kutekeleza hayo, kwa sababu sheria zinazowalinda watu zipo.